Biblia inasema ninyi leteni zaka na sadaka kamili ghalani mwangu, yule alaye mimi nitamkemea.
And the Bible says, you bring tithe and offerings in my storehouse. One devouring, I'll rebuke him.
Na kila tendo baya alifanyalo mwanadamu, Biblia inasema hukumu yake haiji haraka.
And every evil act a human being does, the Bible says, its condemnation is not executed easily.
Hata utatiwa nguvu kwamba ufanyalo ni sawa, hata ufe ganzi, lakini anasema kila tendo alitendalo mwanadamu hukumu yake haiji haraka.
You will be strengthened, feeling you're doing well, and even be numb. But he says every act a human being does, its condemnation is not coming speedily.
Hata mtu hutiwa nguvu kufanya kana kwamba anafanya haki, lakini kesho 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 kesho,
One is strengthened to do as if he's doing righteousness. But tomorrow, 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 tomorrow,
Mungu hasahau.
God doesn't forget.
Vile alivyosema ukitenda haki utabarikiwa, hivyo hivyo alisema ukitenda dhambi hukumu iko.
The way he said, when you do righteousness early, he said, when you commit sin, there's condemnation.
Nikamwambia hata hao si kitabu mtu wa nje aibe kitabu, makaratasi hakuna pesa.
I said, totally no. A book for records, only papers with records want to steal.
Sasa ana uhadui gani na kitabu?
Now, what enmity to the book?
Nikamwambia hao watu wako hawa
He said, your own people here.
uhakikishe kila Jumapili wametuma na wamekuonyesha message.
You make sure every Sunday they've sent and shown you the message.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu hasahau.
And God doesn't forget.
Tusomee Mithali 8:11.
Read for us Proverbs 8:22.
Kila tendo ovu, kila tendo baya, Mungu anasema alifanyalo mtu mwanadamu, hukumu yake haiji upesi.
Every evil act, every evil act, God says, a human being does, its condemnation doesn't come easily.
Hata afanyaye huzoea, hata akafanya kama hata anafanya haki, maana mfupa hauumi, miguu haiumi, tumbo liko zima, kifua ni kizima, kazi zinaenda vizuri, hata madaraka anapata kazini mwake.
One doing will get used to and seem to be doing well, because no pain in the womb, no pain in the legs, the stomach is very well, the chest is very much okay, the works are moving well, he is getting the promotions at work, but you are used to evil.
Lakini umezoea uovu. Vile vile ukitenda haki baraka ziko.
The same way when you do righteousness, blessings are there.
Hivyo hivyo mjue hukumu ya Mungu iko
The same way the condemnation is there. You should know that.
kwa kila dhambi unayoifanya.
To every sin you commit, fear God.
Ogopeni Mungu, msimwogope yeye ambaye anauua mwili na baada ya hapo hawezi lingine tena.
Don't fear one who destroys the body and he can't restore it back to life.
Shetani.
The devil.
Amen.
Amen.
Muogopeni yeye ambaye baada ya kuua mwili tena roho nayo anaipeleka jehanamu.
Fear him that after killing the body, again he takes the soul to hell.
Mungu mkuu, muogopeni yeye.
God the great, you fear him.
Usikose uaminifu kwa sababu ya njaa ya nyumbani mwako.
Don't fail honesty.
Waogopa njaa ambayo inaua huu mwili, lakini roho haiwezi kuitia jehanamu.
You fear the hunger that kills the body, but he can't take the soul to hell.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
Read for us.
Mhubiri 8:11.
11.
Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezi upesi, mioyo ya mwanadamu huthibitishwa ndani yao ili kutenda mabaya.
Because sentence against an evil work is not executed speedily, therefore the heart of the sons of men is fully set in them to do evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila tendo baya hukumu yake haiji haraka, haitekelezi upesi, na huwa ni Mungu anakupa nafasi utubu, utubu, lakini utazoea, maana mfupa haumi, kifua kiko kizima, njia zako ni nzuri, kazi zako zinaenda vizuri, ukipanda unavuna, watoto ni wazima.
Every evil act, its condemnation doesn't come speedily. It's not executed speedily. And it's normally God giving you a chance. You repent, but you're getting used to, because there's no pain in the limb, the chest is okay, your ways are okay, your works are moving well, you plant and harvest, you are very much okay.
Lakini dhambi,
But sin,
vile ukitenda haki baraka ziko, hivyo hivyo ukitenda dhambi hukumu iko.
the way you do righteousness, blessings come. The same way you commit sin, condemnation is there.
Maana neno lake Mungu halipiti bila kutimia.
Because the word of God will never go without.
Ndio msiwe humu mkazoea ubaya humu.
Don't be here and be used to evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili kuendelea kutenda mabaya.
He says the hearts of human beings will be made in them to continue doing evil.
Kwani kuna nini?
What is it? What's wrong with that?
Maana limetoka hapa limefika huku.
Because it has come from this side to this side.
Hata mshipa wa kichwa hauumi, hata mgongo hauumi.
Even the muscle in the head is very much okay. Even the back is very much okay.
Kuna nini kwani?
What is it wrong with that?
Tena biashara zinaenda vizuri.
Then the business is so established.
Oh,
Okay.
ni nafasi Mungu amekupa.
This is a chance God has given unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sadaka na zaka na shukrani.
All the arms tithe.
Ni watu wamejinyima, wamenyima watoto wao hata wachelewe kwenda shule,
People have denied themselves. They've denied their children. They go late to school.
walale wale visivyo,
They eat very little things.
biashara zao zipungue.
Their business to come down.
Lengo wanatolea Mungu zaka na dhabihu na shukurani, ili angalau injili iende mbele, wahubiri wasikose tikiti.
The idea they offer to God, At least the gospel to move forward. The preachers not to lack the fare.
Wewe uichukue ukafanyie biashara yako, uichukue ukalipie mwanao karo.
You take it and conduct your business. You take and pay your son school fees.
Haleluya!
Hallelujah.
Oh,
Okay.
muogope yeye ambaye Biblia inasema hivi,
Fear him that. The Bible says that way.
msimuogope yeye ambaye baada ya kuua mwili hana lingine aweza kufanya, lakini muogopeni yeye ambaye baada ya kuua mwili hata roho nayo anaiangamiza.
Don't fear him that after killing the body, there's nothing else he can do upon that. But fear him whom, after killing the body, even the soul he can destroy.
Ni Mungu aliye juu.
It's God above in heaven.
Mjaliwe hofu ya Mungu jamani, mjifunze kuwa waaminifu huko ndani, ubaya hautawaokoa.
Be enabled the fear of God. Learn to be honest. Evil will never save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema alaye niachieni mimi,
And God says, one devouring leave unto me.
ninyi leteni zaka na sadaka na dhabihu.
You bring alms and tithe in storehouse.
Alaye nitamkemea
One devouring, I'll rebuke him,
asiharibu matunda kabla ya wakati wake.
not to destroy the fruit before its time.